Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji popote ulipo, na kukaribisha tena katika kipindi cha Mwanamke na Ramadhan. Alhamdulillah, Allah ametupa uwezo sisi iwe ni wenye kufanikisha msimu huu wa Ramadhan. Allah atakabalie ibada zetu na iwe ni wenye kupatiliza hata baada ya Ramadhan. Leo hii katika kipindi hiki cha Mwanamke na Ramadhan tutakuwa na special program ya nasaha kwa wanawake, na nasaha hii iwe kwanza kwetu kwanza kabla ya mtu yoyote yule. Insha Allah tutaenda kwa Ustadha Nur atupatie nasaha kwa wanawake insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama kama kwa hakika Allah ametuafikia katika vipindi vyetu tulizofanya, na sasa kitu cha muhimu kilichobakia ni nasaha, na nasaha hii iwe kwetu sote.
Naam. Amin, amin.
Mwanzo tutajihusia sisi wenyewe, maanake sote ni mapungufu.
Ndio.
Kamalu lillah, alikamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi sote tuna mapungufu yetu, lakini Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, yeye mwenye kutusamehe.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kama sisi wanawake wa Kiislamu, mwanzo umejikubali kwa wewe ni mwanamke wa Kiislamu, na Mwenyezi Mungu amekutukuza mwanamke wa Kiislamu, amekukhafifishia katika maisha yako, ambapo kwamba wanaume wana majukumu zaidi kuliko sisi wanawake katika kutafuta maisha, katika kukimbia kwa shauri tulijulikana sisi kwa hali zetu ni dhaifu.
Naam.
Mwenyezi Mungu akatusahilishia. Lazima sisi tukubali wanawake, Mwenyezi Mungu ametusahilishia alhamdulillah, lakini ametuwekea ibada, ametuwekea kusoma. Zote ni vitu ambazo kwamba wewe mwanamke wa Kiislamu una haki nazo na umewajibika kufanya mambo kama haya. Kwa hivyo katika nasiha yangu moja, naona katika kipindi kama hiki hatuwezi kuzungumza mambo yote ya undani zaidi kuhusu wanawake, na ni muhimu zaidi tuwe tutakuwa sisi ni kutafuta ilmu, kwa sababu tumeambiwa talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimat.
Kweli, kweli. Naam. Naam. Faridatun ala kulli muslim wal muslimat.
Haikubagua ilmu. Ilmu yatakikaniwa tutafute. Rasul sallallahu alayhi wasallam tafuteni ilmu hata kama ni China.
Naam.
Na ilmu mwanamke kuwa nayo, kuna ile ilmu ya hali ya kuwa wewe, mimi nasimamisha swala, najua swala yangu, funga yangu iko sawa, nikiwa na mali nataka kutoa zaka, ikiwa na biashara yangu naifanya sawa. Hii ni ilmu, lazima uwe wewe, ni wajibu kwako wewe mwanamke usome. Maulama wasema hii Suratul Fatiha, ikiwa waswali na huijui Suratul Fatiha, basi wewe umewajibika katika utafute, hata kama mume wako atakukataza, ni wajibu kwa shauri hiyo ndio swala yako.
Naam.
Suratul Fatiha kama huijui, swala imeharibika. La salata liman lam yaqra al-Fatiha, hakuna swala kwa mtu ambaye kwamba hakusoma Fatiha, na Fatiha atakaposoma kwa vizuri, umewajibika wewe ndio katafute mtu akusomeshe.
Nasoma Fatiha. Naam.
Ndani ya mji hakuna, funga safari utoke mtu akusomeshe Suratul Fatiha.
Naam.
Vipi leo tuna mitandao alhamdulillah, kila aina, ukitaka tafsiri, ukitaka tilawa nzuri, ukitaka tajwid, yani alhamdulillah, hakuna njia wewe mwanamke wa Kiislamu itakusababisha wewe uwe hutaki kufanya ibada wala kusoma.
Imefanywa wepesi. Naam.
Kwa hivyo wasia wangu, tufanyeni bidii tusome, kwa shauri hii swala haitokubaliwa kama ilikuwa haiko sawa swala yetu, na swala yataka wudhu, na wudhu mwanzo atakaanza na tahara. Zote hizi ni vitu ambazo kwamba sisi wanawake ni muhimu sana tuzijue. Masala mengine yakija yatakuja kwenye hedhi, kwenye nifasi, kuna masala katika ndoa, wanawake wako ndani ya ndoa kumbe wamewachika.
Naam, subhanallah.
Kuna wanawake wamewachwa kumbe wako ndani ya ndoa, na haya ndiyo matatizo makubwa.
Naam.
Nyinyi mwazini hamuna habari, na nyinyi mko katika halali hamuna habari, mmewachana.
Subhanallah.
Kwa hivyo hizi ni vitu ambazo kwamba isije tu lile tatizo likupata ndio wewe anza kuuliza ile maswali, huwezi kufungukiwa, ni mpaka ukae chini usome, ukubali kusoma. Na njia ziko nyingi, inshallah Mungu atujalie tuwe wenye kusoma na kufungukiwa hizi akili zetu inshallah.
Amin ya Rabb. Amin. Amin, amin ya Rabb.
Naam. Alafu kitu kingine katika wasia wangu, kama tumesema kusoma ndio utajua wewe kufanya ibada.
Naam.
Tukitafuta ilmu ndo tutajua sisi namna kufanya ibada. Maanake yaweza kufanya Rasul sallallahu alayhi wasallam atuambia faqihu wahidun ashaddu min ash-shaytan min alf abid. Mtu mmoja tu yule ambaye kwamba ni msomaji, amesoma fiqh na ni mtu yajua, yeye ni mkali zaidi kwa shetani kuliko watu 1000 wanaofanya ibada. Watu wote wafanya ibada 1000, lakini hawawezi kumwingia yule mtu ambaye kwamba msomaji. Kwa hivyo na sisi tufanye bidii hii kiasi cha hali yetu tutojua. Wanawake tuna majukumu.
Ndio.
Na kama tunavyojua majukumu yetu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia, ikiwa utafanya ibada utazifanya ibada kwa njia ya ujinga, kwa sababu huna ilmu. Lakini ukiwa utakuwa na ilmu, huwa si haraka kufanya ujinga katika mambo ambayo kwamba yanakupasa wewe mwanamke, huwa utakuwa ni mwenye kujua. Kwa hivyo ibada na ilmu ni vitu ambazo kwamba zitafungamana, na kufanya ibada upate ile ilmu. Kuna watu subhanallah wamepatia ladha ya kufanya ibada, lakini hawana ilmu maskini. Ndio Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, je, mwamjua muflis? Akasema masahaba, la, hatumjui muflis. Ni yule ambaye kwamba amemalizikiwa na mali. Akamwambia muflis ni yule atakuja siku ya Kiyama ameswali, amefunga, ametoa zaka, lakini tabia yake yuatukana watu, yuatupia maneno machafu, yuwateta na majirani zake, huyo atakuwa hana, zikifanywa hesabu, katika kufanywa hesabu amali zake hana chochote, zile zote zimeliwa amali zake kutokana na yale mambo ambayo kwamba amefanya nini. Usiku mzima umeinuka qiyamul layl, umeswali, kisha vipi umekuwa muflis? Kwa shauri nini? Kukosa ile ilmu. Na ilmu ndio itatufundisha tuna husnul khuluq. Ilmu ndio itatufundisha vipi tutajihifadhi. Mashallah, utaona wanawake mutaabidina swala tano na kuamka usiku, lakini hijabu yake maskini ni hijab ambayo kwamba haimfurahishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona? Sasa hii yote ni mpaka utakuwa na ilmu, na ilmu ina ladha ambayo kwamba Hasan Basri alipoulizwa na bwana mmoja kumwambia kwa kuwa vipi mtu atapata test ya ilmu, ukitaka kupata test yake, akamwambia ni mtu awache mambo ambayo kwamba yameharamishwa. Maanake haya macho yetu kuangalia vitu vya haramu kila mara yatukosesha sisi kuweza kutaka kusoma, kutafuta ilmu, kufanya ibada pia itakuletea uvivu, kwa sababu saa yote macho yaangalia nini? Yaangalia vitu ambazo kwamba ni za haramu. Kwa hivyo tufungamanishe ibada kwa ilmu. Usiseme mimi sina swali usiku na swali, mimi nafunga, Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua, lakini tumeambiwa tafuta ilmu. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kitu cha kwanza iqra, soma. Hakuambiwa nenda ukaswali ukafunge, na ingekuwa yataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanyia mtume nabii ummi, lakini kutuonyesha sisi kwa kuwa sisi ndio waja ambao kwamba tutakikaniwa tusome. Bila kusoma, na kusoma ni usome kwa kuandika, ndio kitu cha muhimu tu. Ukiwa basi Mwenyezi Mungu amekujalia ni genius, hiyo kitu kingine, si ndio? Lakini mpaka tukae chini tusome, tuandike kila kichache, swala yetu, funga yetu muhimu sana, tahara yetu, tuchanganya changanya masaili ya tahara hatujui. Hiyo ndio kitu ambacho kwamba chatutatiza wengi wengi katika wanawake. Kwa hivyo tukisoma tutafungukiwa, na hasa tukisoma wanawake tukimbilie kusoma fiqh, tutengeze muamalati wetu, ndoa yetu, katika kuishi kwetu tutakuwa ni wenye kuishi na amani inshallah.
Inshallah.
Vile vile katika tumesema kujihifadhi, si ndio? Kujihifadhi, mwanamke pia wa Kiislamu awe atakuwa aweza kujidhibiti vizuri, asivae nguo ambazo kwamba zitakuwa zenye kuvutia, nguo za kushikashika kwa watu ambao kwamba si maharimu zake, ama utoke nje mwanamke umejitia manukato na ma makeup, hiyo ni zinaa atakuwa umefanya kimaana. Kwa hiyo zinaa ni kitu ambacho kwamba ni kibaya kabisa, ni kitu kichafu kabisa. Utakuja siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatomwangalia yule mwenye kuzini siku ya Kiyama, ingawa atakusamehe madhambi yako, lakini hutoangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuangalia wewe siku ya Kiyama kwa sababu yale na umeomba umepata tauba. Na nini itatupelekea katika mambo yote haya?
Yote haya yatatupelekea mwanamke kwa upungufu wa ilmu, kitu cha kwanza, na upungufu wa ilmu ndio yasababisha mambo yote, magonjwa yote. Utakuwa wewe wataka kushindana, utakuwa wewe leo waanza kidogo kidogo kidogo, wavua wavua, kisha Allah
Mwisho utakuwa amin ya Rabbi.
Kisha utakuwa ni mwenye kuingia. Wewe kitu gani kitakusababisha hicho? Tunaona mitandao siku hizi, Allah tuhifadhie watoto wetu, mabanati na wamama na sote tunajihusia sisi wenyewe nafsi zetu, lakini hiki ni kitu lazima tukizungumze.
Ndio.
Ama kwa hakika ni kitu sensitive, maanake sote tuna mapungufu, Lakini imekuwa ni kitu adi, masia.
Kweli.
Imekuwa mwanamke amejihifadhi nyumbani. Leo ukiona profile yake, ukiona status, amejipost mwanamke kama yule, haoni kama ni makosa yeye maskini.
Naam.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ilmu.
Naam.
Kisha kutoka mashindano ndani yake, huyu afanya hivi na mimi nitafanya.
Ndiyo.
Leo tulikuwa tuigiza mila zetu, tuigiza mila za kikafiri, na tumeambiwa tusifuate Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini aliomba Mwenyezi Mungu ambadilishie kibla kutoka Masjidul Aqsa?
Naam.
Kwa sababu alitaka Uislamu mwendo wetu usifanane na mwendo wa Kiyahudi wala watu wengine. Leo ni sisi mila zetu Ziwe tofauti, somo yetu ikafanywa tofauti, wao walikuwa wakifunga, kuswali kwetu ikawa tofauti, mpaka katika somo ya sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwakhalifu Mayahudi na Manasara.
Ziko tofauti.
Leo ndio kwa ndio watu wa mwanzo ambao kwamba tunaweka mbele, wao ndio kioo chetu kizuri. Leo subhanallah, kulikuwa na mambo ya israfu ya ajabu. Kwa sababu ya nini? Kutaka kuigizana tu kwenye social media.
Naam.
Huyu afanya na mimi nafanya, huyu nchi fulani afanya hivi na sisi huku kwetu tujaribu tufanye namna hii.
Naam.
Sasa tumekuwa tuko katika mbio za ulimwengu, tumesahau akhira.
Naam.
Kwa hivyo sisi turudi tusome, wala tusiwe ni wenye kutaka ulimwengu kwa pupa.
Naam.
Tuupe nyongo ulimwengu, ndio Mwenyezi Mungu atatupenda sisi.
Naam.
Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi ya Al-Abbas, an Abi Abbas Sahal bin Sa'id Sa'di radhiallahu anhu asema alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, dallani ala amalin idha amaltuhu ahibbani la wa ahibbani nas, nijulishe mimi amali gani nitafanya kwa Mwenyezi Mungu nitakuwa nitapenda, Mwenyezi Mungu atanipenda na utapendwa na watu. Maana hakuna kitu usiombe kama watu kuchukia.
Ndio, kweli.
Na huwezi kupendwa na kila na huwezi kuchukiwa na kila mtu.
mtu,
Hiyo lazima iwe katika akili zetu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam hakusikizwa na watu wote, na amekuja kwa haki na ni mtume zaidi yake yeye, Allahumma salli wa sallam ala Muhammad. Lakini pia basi alipomuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe nyongo katika hii dunia, yani hii dunia ipe mgongo, Ukiipatia mgongo hii dunia watu watakupenda, Atakupenda Mwenyezi Mungu atakupenda.
Patie mgongo. Naam. Atakupenda.
Yani kitu kwako si kitu.
Naam, umekinai.
Umekinai, ni mtu wa kanaa, kanaa kanzun la yafna. Uwe mtu wa kukinai katika hii dunia, basi Mwenyezi Mungu atakuwa yukupenda. Na ukitaka dunia aidha uipate ama uikose, lakini ukitaka akhira Mwenyezi Mungu atakufungulia na dunia yako.
Kweli. Kweli.
Kisha akamwambia wazhad fima inda nas yuhibbuka nas, na uzipe nyongo, uzipe mgongo zile vitu ambazo kwamba ziko kwa watu, ndio watu watakupenda. Lakini wewe uonacho mwenzako anacho wataka, Huwezi kujizuia, tangu atamani kwa macho na moyo mpaka na ulimi.
Subhanallah.
Sasa Ni hasad.
Ni hasad. Naam.
Na watu watakuchukia.
Naam.
Mfano fulani akishakuingia tu, fulani yeye pia ataka hivi, akishakupita hapa, yani wewe unapupa tu maisha yako.
Ndio hivyo.
Pupa nyongo, ukijua maisha kupa nyongo ni pupa.
Pupa.
Wewe unapupa tu Aha, adiriki kula tamu.
Na mwenye pupa adiriki kula tamu.
Wewe una pesa yote wakimbilia huyu na hivi na mimi nayo na huyu na hivi na mimi nayo.
Subhanallah.
Utakuwa Huna amani, amani itakosekana ndani ya majumba.
Hata hauna amani pia.
Ikiwa ni mzazi, watoto wanamlisha mzazi, mzazi atakuwa yeye saa yote yofikiria alichonacho watu na mwanzo competition kubwa siku hizi ni masimu, Huyu ana iPhone 11, huyu anataka 13, huyu
Kabisa, Ndio. Ndio hiyo sasa. Subhanallah.
Huyu ana gari na fulani na mimi nataka model fulani. Huyu pia maskini hataabani, lakini fulani amepata dera nzuri leo na mimi kesho Nataka nipate nzuri.
Mimi pia nataka.
Hasa ni moyo wako wababaika tu kutafuta Dunia.
Utakosa hata utulivu.
Huna utulivu, utapata wapi kufanya ibada?
Naam.
Wewe saa yote akili yako ifikiria zile vitu ambazo kwamba watu wanazo.
Yeah. Every time.
Kwa hivyo tukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu, tuupe unyongo ulimwengu, na ukitaka kupendwa na binadamu, peana nyongo vitu ambazo kwamba binadamu wanazo.
Naam. Wanavyo.
Utamwona mtu tajiri lakini daima anakupa, huyo ni maskini daima, ni fukara.
Subhanallah. Kabisa.
Hata kama una utajiri kiasi gani. Utamwona mtu maskini lakini amekinai, huyo ni tajiri daima.
Amekinai. Subhanallah.
Hakuna kitu cha mbabaisha.
Naam.
Hakimbilii vitu vya watu. Hivyo ni vitu ambazo kwamba zitatupelekea sisi wanawake kwa kutokana na taklifu ambazo kwamba tuwawekea waume zetu.
Naam.
Wasichana siku hizi wataolewa wadogo wadogo, wataka mambo makubwa makubwa. Siku hizi wasichana wakishakuolewa, kitu cha kwanza uliza, utaniwekea wifi nyumbani? Hata uishi bila wifi hawezi kuishi, bila smartphone
Bila wifi. Naam. Kwa kama pumzi.
huwezi kuishi. Umeelewa? Haya, ni hivyo, utaona cha huyo akitamani, na mimi niwekee hii, na mimi niwekee hiki, kisha nakupelekea pressure mwanamume na utamtia kwenye dhiki.
Unapatia pressure yule mwanamume.
Hawa wanaume watakwenda pengine mtu afanye kazi za haramu kwa ajili ya kumfurahisha mtu.
Subhanallah.
Wangapi wamefanya namna hii? Kwa sababu hatutosheki sisi ndani ya majumba.
Kweli.
Mwanamume lakini ikiwa ni mwanamke mzuri, mwanamke wa kheri, atakuwa yamsisitiza mume wake pia, na yeye asisitiza na watoto wake majumbani na mandugu zake.
Naam. Naam.
Ukitoka ndugu yangu, mume wangu, mtoto wangu, kula halali, tafuta kitu chako ambacho kwamba ni halali, tosheka na kile ambacho kwamba Allah atakujalia, atakupatia kiwe kitakuwa wewe kimekutosha.
Tafuta cha halali. Hata kama ni kidogo. Kweli.
Umeelewa? Lakini sasa ikiwa tutaanza hizo competition, basi itakuwa sisi daima
Naam. Na hiyo ustadha inanikumbusha hata wakati wa Rasul sallallahu alaihi wasallam akiwa na wake zake.
na
Aisha radhiallahu anha anasema miezi mitatu hakuna moto unafuka kwake.
hakula kabisa,
Ukaangalia ni maisha gani, na ukiangalia Rasul ni kiumbe bora katika viumbe vyote.
kabisa. Na angelitaka majabali angeligeuka dhahabu.
Tuangalie na sisi sasa kabisa, subhanallah. Alipewa hizo chance zote.
Alipewa chance zote hizo.
Rasul akiamka na alama kwenye mgongo.
Subhanallah, amelala kwa kitanda na mpaka leo ndiye huyu ambaye kwamba ametushikanisha sisi Uislamu wetu na kutuongoza, lakini hakuwa na fakhri wala hakutaka mali, na angelitaka angelipata.
Yeah. Alafu tujiangalie sisi mpaka leo. Naam. Naam. Kabisa. Naam. Angepata. Naam, alipewa chance akapata.
Akiomba Allahumma la aish innal aisha aishun akhirah.
Naam.
Takasa yote tumeambiwa, ukiona dunia wewe kumbuka hiyo dua, usome hiyo dua ambayo kwamba itakurudisha wewe.
Kweli.
Usipendekeze kwenye macho ya watu kuonekana kikubwa, la, pendekeza kwenye moyo wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutambue wewe ni mtu aina gani.
Naam. Naam.
Manake kisha wewe utakapokufuata kufuatilia, lakini radhi za viumbe hutozipata.
Naam. Na hata yeah.
Ridha nasu ghayatun la tudrak, huwezi kuzipata hata ufanye nini, huwezi kuzipata.
Kabisa. Kabisa. Naam.
Na vile vile katika kitu kikubwa ni hicho mwanzo, tupe nyongo ulimwengu, ndio tutafungukiwa na ukiwa wewe Mwenyezi Mungu ashakuahidi mimi nitakupenda, wataka nini?
Ndio. Kweli.
Kupendwa na Mwenyezi zaidi ya mapenzi haya ni mapenzi zaidi haya, wataka mapenzi gani wewe?
Mapenzi na gani tena? Subhanallah. Yeah.
Taban ukipendwa na Mwenyezi Mungu ushapendwa na wengine, ushakubalika wewe kila mahali.
Na kila mtu. Naam.
Kwa hivyo tusikimbilie. Kisha kitu kingine, wanawake, kuna silatu raham. Silatu raham ni kitu kimoja kikubwa sana, ni kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu amesisitiza kwenye Qur'an kwa kuwa watu wafanye nini? Waunge kizazi.
Kizazi.
Amesisitiza sana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an. Akianza tu kwenye Suratul Nisa ameanza na Mwenyezi Mungu ameanza kusema kwa kuwa Mwenyezi Mungu atawauliza nyinyi na vizazi vyenu.
Vizazi vyenu. Naam.
Tena ameanza kwenye Suratul Nisa, sisi wanawake, kuonekana sisi wanawake ndio mara nyingi tunaosababisha kukata kizazi.
Ya wanawake wetu sisi. Naam. Kizazi. Subhanallah.
Sisi ndio sababu kubwa ambayo kwamba inaosababisha mtoto, ndugu, waume, wake, mashemeji, wakati wa mtu na watu wake.
Naam.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uvivu wetu tulionao na suu dhanni zetu ambazo kwamba tunazo. Utamfanya yule mtu umkatanishe mtu na ndugu yake mke, ama mkate mtu na wazazi wake kwa sababu yako wewe, ile selfishness tulionayo, Manake wataka tu mimi nipate mimi.
Na familia yake, subhanallah, na wazazi wake. Subhanallah. Yeah.
La, ukiwa wewe wataka kupata na yeye pia ataka kupata.
Kweli.
Ikiwa wewe wamthamini mzazi wako, ujue na yeye pia ataka kuthaminiwa mzazi wako, mzazi wake.
Yeye pia. Ndio. Naam.
Ikiwa ni wewe, ni mume, ni ndugu, kila mtu wewe atakuwa wenye kuwekea limit ambazo kwamba ujue kuna vitu hata kama nataka kuzifanya lakini nitastahimili.
Ndio.
Sabar, ile sabar, mimi najua nikifanya hii italeta commotion kubwa hapa, nitamkata mtu na ndugu yake.
Naam. Naam.
Na wanawake ndio tuna akili za kupika. Wanaume ni watu mara nyingi straightforward.
Naam. Naam.
Lakini wanawake utachukua ugeuze huku ugeuze huku, ucheze nayo ipeleke hivi, kila khila, inna kaidakunna adhim. Tulipoambiwa kwa sisi ndio twenye vitimbi vyetu ni vingi. Kwa hivyo mwanamke ni mtu amechukua masulia ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsisitiza mwanamke na Mwenyezi Mungu kwa kuwa masulia kama haya aweza kuyabeba mwanamke. Rasul sallallahu alaihi wasallam haikutengezeka dini kama si Sayyidatuna Khadija kumsupport.
Alikuwa uti wake wa mgongo.
Support yake ilikuwa Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha warda, mpaka kajengewa nyumba, kaletwa salamu na Jibril kwa kuwa amejengewa nyumba peponi.
Naam. Subhanallah. Naam. Naam.
Sayyidatuna Maryam kama si subra yake, na alisingiziwa kwa kuwa pengine amepata mwanamume.
Naam. Naam. Subhanallah.
Maryam binti mke wa Firaun, Asia sorry, mke wa Firaun, kusubiri kwa ajili ya mateso ya Firaun alivyokuwa akimfanya, na alikuwa na kila kitu, lakini akamwomba Rabbi ibni li indaka baitan, nijengee kwako wewe nyumba.
Naam. Asia. Naam. Ndio. Na alikuwa na kila kitu. Naam. Naam.
Hakuzithamini zile kwa shauri ya kumuona yule mume wake yale mambo ambayo kwamba anayoyafanya.
Naam. Akiyafanya.
Kwa hivyo wewe mwanamke ndio utachukua jukumu kubwa ndani ya nyumba, ambapo kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam atuambia, alimuona alikuwa na Ukba bin Amir, akamwambia ya Ukba, sil man qata'aka, muunge yule anayekukata, yani unga kile kizazi chako, muunge yule anayekukata, we muunge.
Allahumma salli ala. Kizazi.
Wa'ti man haramaka, na umpatie yule ambaye kwamba hakukupa wewe.
Ndio.
Mfano, usiseme ukinipa ndio hiyo tunaita tit for tat, si ndio?
Ndio. Ndio kunangojea.
Na hii ndio kitu ambacho kwamba wanawake mara nyingi tukitumia.
Ndio.
Siku fulani nilimpa mimi, nimepatikana na jambo hakunipatia, siku fulani nilimfanyia mimi hapo.
Kila siku mimi tu ndo natoa. Twaekea na visasi.
Sikupe paka tufanyiane yani.
Favor kwa hivyo.
Favor, imekuwa ni favor, yani ukifanya na mimi nitakufanyia, ukunifanyia na mimi sikufanyia.
Sitofanya.
Na hii ni katika jambo ambalo kwamba katika husnul khuluq kubwa ni hilo, mambo matatu ambapo kwamba hii husnul khuluq ya muinua mtu daraja zaidi ya mwenye kuswali usiku, kwa sababu ya tabia nzuri.
Subhanallah. Naam. Ndio.
Akamwambia swil man qata'aka, muunge anayekukata.
Anakukata.
Maana kizazi kilikuwa ahadi kwa Mwenyezi Mungu, nitamuunga anayeunga na nitamkata anayemkata. Akamwambia wa'ti man haramaka, mpatie yule asiyekupa. Wa'fu man amman dhalamaka, na umsamehe yule aliyefanya nini, aliyekudhulumu.
Alikukosea.
Yule aliyekudhulumu msamehe pia, maanake hakuna kitu kikubwa kama mtu kumsamehe mwenzake.
Naam.
Ni kitu kimoja kikubwa, lakini sisi always tutakuwa twaweka sisamehe sisamehe, na ni kitu ambacho kwamba ni kibaya kabisa.
Naam.
Ingawa wewe ni haki yako, lakini ikiwa Mwenyezi Mungu aweza kutusamehe sisi mchana na usiku, vipi binadamu huwezi kumsamehe binadamu mwenzako?
Ndio. Ndio. Naam.
Kisha akamwambia ya Utba, imsak alayka lisanak, zuia huu ulimi wako.
Ndio. Na hapo wakati mwingi wanawake ndio watu huteleza ulimi.
Ulimi, kwa sababu maafa yote ni huu ulimi wetu, ndio unapopo unatuchongea kufanya mambo mengi ambayo kwamba ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatokana na ulimi. Ima ulimi itakuwa ukuumize ama ukufurahishe. Maana utafurahishwa na mtu isipokuwa ni ulimi.
Ndio. Ulimi.
Hutaudhika wewe isipokuwa ni ule ulimi mtu atakavyokusema.
Ulimi. Naam.
Kwa hivyo hii ndio vitu ambazo kwamba ni muhimu sana. Kisha tukiangalia malezi, kama haya yote tuliyosema hatutoweza kuyatekeleza, tuta expect nini kwa watoto wetu?
Ndio. Na wao ndio wenye kutuangalia sisi.
Na tuki expect nini kwa watoto wetu, wao ndio wenye kutuangalia, tuta expect nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Toka wao. Kweli.
Hata tutapata malipo gani ikiwa hatukuwafundisha hawa watoto? Hawatubakia na kheri yoyote. Itakuwa wao ndio ashad, na kila kitu kikienda wakati huu cha zaidi, hata si double. Sasa nafikiri wa triple labda sijui mara ngapi, kwa sababu ya mambo yalivyo kwa sasa hivi.
Triple.
Kwa hivyo tukiwafundisha ndio itakuwa sisi ni wenye tumewacha akiba yetu Tumeambiwa andika mambo yako wasome watoto wako.
Naam. Kweli.
Unaelewa?
Naam.
Andika kitabu watoto wako wakisome.
Waweze kusoma. Subhanallah.
Kwa sababu wewe mwenyewe utataka mazuri atasoma na mtoto wako atakuwa wewe ndiye role model wake.
Utataka mambo mazuri ndio yenye kusoma wake.
Vile alivyokuona mzazi wangu akifanya ndio na yeye ataja atafanya.
Naam.
Huwa haitoki hiyo ndani ya picha yao. Vile mzazi wake anavyofanya ndio na yule mtoto atakuwa mwenye kufanya.
Kweli. Kweli.
Lakini pia tutakuwa tumewafundisha mambo ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya maasi. Wewe wataka mtoto wako atengezeke, tuombe hidayah mwanzo. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Hidayah itatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio mwenye kuongoza.
Naam.
Lakini sisi tujikaze kwa kufanya, tujaribu, madamu hizi ni amana tumepewa.
Ndio, tujaribu. Naam.
Wewe mwanadamu, wewe ndio ulikubali kuchukua hii amana kwenye ardhi. Majabali na nini yote ilikataa kuchukua, lakini ikakubali binadamu. Kisha tukawa dhaluma jahula, ambapo kwamba itakuwa ni hasara kwetu sisi. Hakuna maisha duniani, ni temporary life.
Kweli.
Kuna permanent life ambayo itatusubiri huko, na huko ndo tutakikaniwa tujulikane tumfanya vitu gani.
Itakuja. Na focus yetu iko iende huko.
Focus yetu iwe ni akhira, future yetu ni akhira.
Naam. Naam.
Ya dunia itakatika, itakuwa hakuna kitu.
Naam. Naam.
Naam, inshallah.
Inshallah. Shukran ustadha, shukran kwa wakati wako, kwa manufaa ambayo umetupatia mwezi huu wote wa Ramadhan.
Alhamdulillah.
Allah atakabalie, jalie sisi ni wenye kusikiza na wenye kupatiliza inshallah, na kuhifadhi daima, kupatie furaha inshallah hadi wakati mwingine.
Amina rabbi, amina. Amina, amina rabbi.
Ustadha, shukran tena.
اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Na mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ni matumaini yangu kuwa umenufaika insha Allah. Tumekuwa na wewe mwezi huu mzima. Allah tujalie sisi ni wenye kusikiliza na wenye kutendea haki kila tulichonufaisha nacho insha Allah. Hadi wakati mwingine, mimi nafahamika kama Rukia Muhammad. Ma'asalam.